Wamiliki wa viwanja vya biashara wameshtakiwa kwa kukiuka viwango vya usimamizi wa mazingira wakati wa ukaguzi uliofanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira ya Kitaifa NEMA. NEMA imewashutumu vituo binafsi vya afya kwa kusaidia kueneza magonjwa yanayosababishwa na maji chafu.
Naibu mkurugenzi anayesimamia utekelezaji wa maagizo za NEMA, Robert Orina, aliongoza operesheni katika eneo la Suneka na mji wa Kisii, wakiwakamata wamiliki wasiokuwa na kibali cha hospitali na kituo cha huduma. Alifafanua kuwa vituo hivyo katika Kisii vinatakiwa kufuata kanuni zote zinazohitajika ili kuepuka adhabu.
As you know, all facilities are required to undertake environmental impact assessments and thereafter annual audits regularly. But we have noted from the sites we have visited, some of these facilities, despite that they are high-risk facilities, they have put up those facilities without following the legal requirements.
Orina aliahidi kushirikiana kwa karibu na vyombo husika vya kitaaluma ili kufuta au kusitisha leseni na kuhakikisha kuwa vituo vinazingatia matakwa ya uendeshaji.
As an authority, we are not going to relent. We are going to follow up on all the hospitals in this county that have not complied to make sure that they have complied. And those ones that are persistent in non-compliance, of course, will take the necessary enforcement action.
Afisa wa kaunti ya Kisii anayesimamia mazingira, Simon Tanui, alieleza kuwa operesheni hiyo ilikuwa sehemu ya kitengo cha haraka cha kujibu dharura za mazingira kilicholenga kuhakikisha kufuata viwango vilivyowekwa vya usimamizi wa mazingira.
We have been handling those who discharge sewage into the environment, the others who actually undertake the treatment, like the petrol stations, but they have failed to get the requisite documents, the requisite licenses for them to operate. These licenses are meant to regulate operations and anything that is touching on environment.
Msukosuko huu unathibitisha azma ya NEMA ya kulinda afya ya umma na kuhakikisha kufuata kwa karibu sheria za mazingira katika kaunti ya Kisii. Becky Masi, Runinga ya KU.